Sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Twende Yohana 3:16 hadi 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni mtu mmoja apate kuokolewa. Yaani kusudi la kumleta Yesu duniani, nia ya kumfanya Yesu afe msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya mtu mmoja apate kuokolewa na afikie uzima wa milele kupitia kumwamini Yesu Kristo. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, ni kumwona mtu mmoja akiokolewa, mtu mmoja akielekea kunako uzima wa milele. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Anasema mstari wa 15, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo kusudi au mapenzi ya Mungu kwetu, tumfanye mtu mmoja ajue ujio wa Yesu duniani, na akiujua huo ujio na kaamini hicho, anapata kuokolewa na anapokea uzima wa milele. Kwa namna nyingine, mwaka huu ni mwaka wa kusababisha wengi wafikie mahali pa toba ya kweli. Kwa hiyo ni mwaka wa kuhakikisha kila mtu ana mtu aliyemshuhudia, aliyemlea, aliyemkuza kiroho. Kwa hiyo Mungu alimtoa Yesu Kristo, kusudi lake la kumtoa mimi na wewe tupate kuokolewa, na sisi tuliookolewa tuwe sababu ya wengine kuokolewa. Yohana 6:38 hadi 40.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi ya Mungu yaliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Mstari wa 40, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye na awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Yesu naye anathibitisha kusudi la kuja kwake duniani. Amekuja ili kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yoyote atakayemwamini yeye apate kuokolewa na awe na uzima. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Rudi mstari wa 37.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Yoyote mtu anaye Mungu anakupa kumvuna, kumuongoza sala ya toba, kumlea kiroho, kwa namna yoyote unatakiwa usimwache apotee. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, kwamba yoyote atakayekuja kwako, Mungu amekuamini kwamba huyo unaweza kumlea. Anapofia mikononi mwake, maana yake unaondoa ile imani ya Mungu kwako kwamba hustahili kuaminiwa kulea mtu, kumuongoza mtu. Kwa hiyo ni mwaka wa kuhakikisha kila mmoja wetu ana watu anaowalea, ana watu ambao anawaongoza, ana watu ambao amewasababisha wamefikia mahali pa uzima wa milele, ana watu ambao amewatoa dhambini na sasa wanamtukuza Mungu. Yesu alipokuwa akifanya haya mambo, akafundisha wanafunzi wake, maana alijua yupo kwa kitambo, amekuja kuelekeza ulimwengu, amekuja kuelekeza watu wa Mungu wayafanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ilibidi atafute wanafunzi, awafundishe kile ambacho yeye kimemleta, awaelekeze kile ambacho yeye kimemleta, na mwisho wa siku akakabidhi yale majukumu kwa wale watu, akawakabidhi mitume. Na alivyowakabidhi mitume, kazi hiyo imeendelea, imeendelea mpaka tumefikia mimi na wewe. Kila anayeokoka anaingia kwenye jukumu hilo, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ambayo ni kumsababisha mtu mmoja atoke ufuni, atoke kunako uharibifu, afikie mahali pa uzima wa milele, aokolewe kunako mabaya yote na makandamizo yote, afike mahali pa kumuona Mungu.
Kwa hiyo kila mmoja wetu kama unatamani kuona jambo fulani, yani hilo halina cha kusema kuna nafasi, sijui kuna nani. Wewe ukishaokoka unapaswa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kumtoa mtu kunako uharibifu, ni kumtoa mtu kunako uovu, ni kumtoa mtu kunako maangamizi na kumleta mtu kunako uzima, na afikie mahali pa uzima wa milele. Tunapaswa kutafakari usiku na mchana. Binafsi wewe kama wewe utafanikisheje kuyafanya mapenzi ya Mungu? Yohana 4 mstari wa 38.
Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia, wengine walitaabika na nanyi mmeingia katika taabu yao.
Kama utashindwa kuvuna ambacho hujalima, ni ngumu sana kulima ukavuna. Yaani umepewa, ni sawa na mtu anakuambia nenda kavune shamba langu la matunda lile, uza mwaka huu. Hata kuvuna matunda umeshindwa, ambayo yapo tayari. Je, wakikwambia ukalime shamba upande hayo matunda uvune, utaweza? Anachotaka kukionyesha hapa, hakuna uzuru kwa sababu ni mahali pa kupokea. Mtu anapoenda kuvuna manake amefika mahali pa kula. Ndio maana anasema hivi, mtakapovuna au mtakapozaa matunda yatakayodumu. Manake umevuna tunda likakaa ghalani, moja kwa moja anakuagiza omba chochote. Mwaka huu ni mwaka ambao mtu binafsi ataonyesha kalama alionayo na Mungu atamtumia kwa kalama alionayo. Tamani hicho kilichonacho ndani kidhihirike, kithibitike, kwa sababu ni wakati ambao Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu, ili watu waamini kwamba wewe umetumwa na Mungu, Mungu anakutumia. Mungu atahakikisha unawainua wagonjwa, unawainua vilema, ili watu wakuamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni majira ya kila mmoja kujitambulisha mbele za Mungu, mimi ni nini nakiweza, na Mungu akutumie. Mungu anaposema anaweza kuinua hata mawe yakafanya kitu fulani, anamaanisha hivi: Mungu haangalii umezaliweje, unajua nini. Anachoangalia ule utayari wa kutaka kumtumikia, ule utayari wa kutaka kufanya mapenzi ya Mungu. Atakutumia katika viwango ambavyo we mwenyewe unajishangaa. Akishaona ule utayari wa kile unataka kukifanya, sawasawa na agizo, sawasawa na mtembeo, sawasawa na majira, Mungu atakutumia. Halafu na wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza, hivi hichi kitu kinawezekana kweli? Pamoja na yote na vile ambavyo Mungu anaweza kukutumia, uwe makini sana, usiinue mabega, usije ukaona kama wewe ni fahali sana, kiburi kikakuvaa, pamoja na kutumika kote ukajikuta umepoteza mwelekeo. Utaenda kumwona Mungu akifanya vitu fulani kwenye maisha yako. Kwa kadri unavyofanya mapenzi ya Mungu, anafanya na kwenye biashara. Kwa kadri unavyofanya mapenzi ya Mungu, anafanya na kwenye ndoa. Kwa kadri unavyofanya mapenzi ya Mungu, anafanya na kwenye kazi yako. Kwa kadri unavyofanya mapenzi ya Mungu, anafanya na kwenye watoto wako, elimu ya watoto wako. Unaenda kuona mabadiliko kila mahali. Hebu fungua Luka 10. Soma mstari ule wa kwanza, alafu na Luka unaenda mstari wa 8 na wa 9, unaruka unaenda kusoma mstari wa 17.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili, wakamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viokwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18 Akawaambia, nilimwona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yaliandikwa mbinguni.
Tunavyoenda kushuhudia, ondoa dauti. Yaani kuna mtu anaenda kushuhudia lakini ana mashaka ya kuingia kwenye hiyo nyumba, Ana mashaka na chakula kilichopo, yaani kila kitu anahisi kama yeye ndo atamalizwa. Yaani ukishaingia kwenye ufalme halafu wewe mwenyewe unaogopa, manake unatangaza udhaifu wa kile ulichonacho. Lakini Mungu sio dhaifu. Mungu hashindwi na chochote, haijalishi ni wachawi kiasi gani. Yaani unaweza kufika mahali mtu yupo kwenye anafanya hata kazi zake za kichawi za kiganga, wewe ndio unaingia, akia anapiga piga kelele. Ukiwa huna mashaka wala hofu yoyote, utamtuliza na atakusikiliza. Ukishaingiza mashaka, unapoteza nguvu na uwezo wa kuongea na ujasiri, na atakushinda kuongea. Mahali popote ukiongea kwa ujasiri, hata kama mtu alikuwa amejipanga kweli kweli, anakaa kwanza atafakari, kwa nini huyu mtu anaongea kwa kujiamini hivi? Wakati anajipanga kutafakari, na wewe unajipanga pointi zingine. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20, hebu tusomee hapo.
Mathayo 28 mstari wa 19 imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na ukitamani uanze kuona ukitembea na Mungu, Mungu akikuzunguka, malaika wakikuzunguka, anza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yapi? Anza kuwashuhudia watu, anza kuwafanya watu waokolewe, kwa sababu kwenye kila mtu unayemwendea kuna hekima Mungu anaweka. Kwa sababu unavyoongea na huyu ni tofauti na unavyoongea na huyu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anamjua huyu alivyo na changamoto zake, atakupa hekima ya namna ya kuongea na huyu, atabadilika. Ukienda kwa huyu atakupa hekima nyingine na maarifa mengine, lakini pia uwepo wake utakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo utajikuta unazingirwa na nguvu ya Mungu, upo na mtembeo wa Mungu, na Mungu anajifunua kwako. Yule nenda kamuombea, ana changamoto hii na hii, yule mfanyie hivi, huyu omba kwa staili hii, huyu mlete karibu. Kwa hiyo unaanza kuwa na mawasiliano na nani? Na Mungu, kwa sababu kuna kazi unaifanya ambayo ni ya Mungu. Yohana 14:15 hadi 20.
Mstari wa 15 imeandikwa, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. 19 Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mnaoniona, na kwa sababu mimi ni hai, si nanyi mtakuwa hai. Mstari wa 20, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani ya Baba yangu, nami ndani yenu.
Yaani kama unataka uone uwepo wa Mungu ukikuzunguka, jifunze kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Kusababisha mtu mmoja atoke kunako uharibifu afikie mahali pa uzima wa milele. Unavuteje kibali cha Mungu? Unavuteje Mungu atembee na wewe unapofanya mapenzi ya Mungu? Maana neno amekuhakikishia hamtakuwa peke yenu, nitamtuma Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nanyi katika ukamilifu wote. Yohana 16 mstari wa 7 hadi wa 14.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Kwa hiyo amesema huyu Roho Mtakatifu anakuja kwetu kutujulisha sisi kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Huyu msaidizi aliyeletwa kwetu anakuja kutujulisha sisi kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 9, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi.
Kwa hiyo dhambi ni kuto kumpokea Yesu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hajampokea Yesu, haijalishi anatenda matendo kiasi mema, sijui anaonyesha mwaminifu, haya mambo mengine yote yanayoendelea ni matokeo ya dhambi, kwa sababu hajampokea Yesu. Anafanya kwa vile anavyojisikia. Anaweza akaiba, anaweza akadhulumu, anaweza akafanya chochote anachofanya kwa sababu yupo katika dhambi, hana Yesu.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Kwa habari ya haki, yeye yupo mbinguni. Kwa hiyo yoyote atakayemfuata, yoyote atakayemwamini, anaketishwa pamoja naye mbinguni, ni mwenye haki wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kutembea, ukitaka kuwasaidia watu, kuwatoa kunako maangamizi, kuwatoa kunako dhambi, usihangaike na dhambi wanaoifanya, wewe wape Yesu. Yesu atawarekebisha na huo uovu walionao.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mstari wa 12.
Ni kwamba mtu yoyote ambaye atamkataa Yesu, atakubaliana na ulimwengu, atakubaliana kuishi kama dunia inavyoenda, amekwisha kuhukumiwa. Maana yake amemkubali shetani, shetani amekwisha hukumiwa, anasubiria tu moto wa milele. Kwa hiyo ukishindwa kumpokea Yesu, upo pamoja na shetani. Shetani amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo na wewe unakuwa umeshahukumiwa. Kwa ili mtu umtoe kunako hukumu ya mauti, mlete kunako kumjua Yesu, kumpokea Yesu. Fanya utakavyofanya, umsaidie afike mahali pa kumkiri Kristo. Nje ya hapo mtu ni anaenda kuzimu. Na kwa sababu umeelewa mapenzi ya Mungu ni yapi, jisukume kwa nguvu zako, jitahidi kwa akili yako kumsababisha mtu mmoja aachane na mauti, aachane na dhambi, amgeukie Yesu.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mstari wa 14. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Usiwe na mashaka nini naenda kuongea na nitakutana na nini. Amesema yeye atatujulisha yote kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, kulingana na mazingira sahihi. Kwa hiyo usiseme yule sijui ana nini, nitaongeaje naye, sijui nitafanyeje. Yeye atatujulisha yote kwa wakati sahihi. Ezekieli mlango wa 3 mstari wa 17 hadi wa 21.
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. 21. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikawa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako.
Mbinguni tunaenda kuhukumiwa mimi na wewe. Mtu ambaye hajaokoka hahukumiwi mbinguni. Tumesoma hapa kwamba hukumu ni kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Ina maana mtu yoyote aliyekataa kutembea na Mungu amekubali kutembea na ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu huu ni shetani, amekwisha hukumiwa, anasubiria moto wa milele. Kwa hiyo yoyote ambaye hajaokoka akifa anaenda moja kwa moja motoni, hahukumiwi. Tunaenda kuhukumiwa ni mimi na wewe. Sasa tunachohukumiwa ni nini? Ni maisha tuliyoyaishi, tuliyafanya mapenzi ya Mungu.
Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake.
Amen. Akikuonyesha huyu mtu ana tabia mbaya, ni mbaya, usipoenda kumuonya, usipoenda kumshuhudia akaokoka, hiyo damu wewe utadaiwa.
Mtu mwenye mtakatifu aliyeokoka akigeuka akaanza kufanya tena uovu, Bwana akakuonyesha huyo kuna njia ameacha, anaelekea uovuni. Wewe usipoenda kumrekebisha arudi uzimani, mtu huyo akifa katika huo uovu wake, Bwana ataenda kukudai hiyo damu. Kwa hiyo utakuwa na hatia na hiyo roho. Kwa hiyo hicho ndio kitakachokufanya nini? Kukurudisha kuzimu. Uliokoka ni kweli, lakini hukufanya mapenzi ya Mungu. Na kila Mungu aliposema na wewe hukufanya. Yaani hata ukitembea hivi njiani, unaona ghafla umemuona mtu fulani anafanya kitu fulani, sio bahati mbaya. Ni Mungu ameruhusu upite ukione hicho anachokifanya ili uelewe kwamba kumbe huyu yupo 1 2 3, natakiwa nimsaidie. Usikubali damu ya mtu uwe na hatia nayo. Inajua kuokoka ni kujikana. Yaani ni kukubali kuacha mambo yote yatamanikayo yanayofurahisha nafsi na mwili na dunia hii, kuamua kumfurahisha Mungu. Sasa wewe umeungana na msafara wa watu waliojikana, alafu kumbe wewe hujajikana. Wokovu ni wa mtu bwana, sio wa kundi. Wewe mwenyewe binafsi simama na Mungu. Tamani kuwa barua. Unajua kuna maisha mengine unavyoishi tu mtu anaokoka hujamshuhudia. Sisi ni wajumbe wa habari njema. Hakikisha kinywa chako kinatoa habari. Msaidie mtu kwa upendo, hata kama ukielewa Mungu amekuonyesha ana changamoto gani. Ukiona hataki kusaidiwa, mwache. Kuna mwingine yupo kazini, maana wengine wamechukua kitengo cha kufanyia kazini kanisani, lakini wana za shetani, ila wanafanyia kanisani. Ili uweze kuvunja mapenzi yako, lazima ukubali kubadilisha nia yako na dhamira yako, isiwe sawa na watu wa dunia hii.
Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Kumbe kuna namna ya dunia wanavyoenenda, wanavyowaza, wanavyotenda, wanavyoamua, wanavyochukulia mambo. Dunia hii kuna namna wanafanya. Lakini kuna namna ya watu wa Mungu wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo lazima ubadilishe nia yako ya ndani. Uwe tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na kitu kinachotufanya sisi tushindwe kufanya mapenzi ya Mungu, tumezoea kupambana wenyewe. Yaani hata kukwambia mtu we mpendeze Mungu, Mungu atakupambania, unasema we acha imani hizo bwana. Kwa sababu kuna namna fulani akili yako imeshajengeka kwamba lazima ufanye kazi, lazima upambane kweli kweli. Yaani ili nafsi isikengeuke, mawazo yako yasibadilike, ishi kwa kujifunza neno la Mungu. Mimi nakwambia hivi, hata saizi hapo, haijalishi umefika level gani kiimani, ukitoka ukaanza kutembea na watu fulani wanakuambia we nini we, unaona sisi tuna maisha tunatembelea usafiri safi, tunafanya kazi zetu hivi. Wewe unasema kanisani kanisani, roho yako na yenyewe inaanza kusema ama kweli hivi sasa kanisani hivi nina nini nimepata? Kwa nini? Ni hivi, chochote unachosikia unailisha akili. Sasa utakuweje kesho na utafanyeje kesho inategemeana leo unasikia nini. Kile unachosikia kinatengeneza kuwa na akili ya aina fulani. Ukisikia vitu vya kishenzi unajikuta umeanza kuwa mshenzi. Usisikie vitu vya mitaani na visivyo na maana mbele za Mungu, vitakutoa kunako uwepo wa Mungu. Yaani ghafla tunakuona unaanza nani kufanya vitu ambavyo havieleweki. Mtu ameokoka kabisa, baada ya siku tatu unamuona yupo kwa mganga wa kienyeji amekaa anasaidia kupika dawa. Unajiuliza hii akili sasa aliitoa wapi? Inategemeana alisikia nini. Kwa hiyo usiruhusu kuijaza kusikia akili yako isikie vitu vya dunia hii. Wewe sio wa dunia hii. Sikia vitu vya ufalme, sikia vitu vya mbinguni. Hicho ni chakula cha akili yako, Kitakufanya kuwa mtu wa kipekee kila paitwapo leo. Ukisikia vitu vya dunia hii vinakurudisha duniani na vinakutoa kunako mwelekeo wako. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 14 hadi wa 16 ni kwamba hakikisha unajifunza neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, litengeneze. Ukiona unashindwa kusoma, kaa hata kwenye mahubiri, sikiliza tu hivi. Weka CD fulani ya mahubiri, sikiliza. Mwambie mtu kama ana simu ya touch inaweza ikafunguka YouTube, fungua mahubiri ya babako, sikiliza tu hivi. Sikusoma unaona unasinzia, sikiliza. Usiruhusu kusikia vitu visivyofaa, vinakutoa kunako imani yako. Unaweza ukajengwa kitu ukawa umeelewa kabisa, halafu mtu mwingine anakuja anakupandikizia kitu cha kipuuzi. Akisha kupandikizia, akili yako ikibeba, tunakuuliza kesho vipi ibadani, unasema kwa nafikiri kila siku unatakiwa uje kanisani. Na ukiona watu ambao hawaeleweki, hata kama ni kwenye TV yako, crash, funga, badilisha channel. Sio kuna watu wote wa kuwasikiliza, wanakutoa kwenye mwelekeo. Pendezwa na sheria ya Mungu. Zaburi ya kwanza mstari wa 2 na Zaburi ya 40 mstari wa 8.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Unaposoma neno la Mungu linakupa maelekezo kila eneo, linakufanya kuwa mshindi katika kila eneo. Ukijua neno la Mungu vizuri, kuna vitu utasema sawasawa na neno na vitatokea, vitathibitika. Kwa hiyo tamani kutafakari neno la Mungu, kujifunza sheria za Mungu. Kwenye Biblia kuna sheria na kuna ahadi. Unapofanya mambo yoyote kwenye Biblia, kwenye maisha yako ya kiroho, lazima ujue ahadi na ujue sheria. Yaani neno linasemaje juu ya hicho unachopitia. Yaani kuna vitu vingine ukisema sawasawa na neno havihitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno limesema 1 2 3. Elewa neno linasema nini juu ya hichi na mimi niseme nini. Ahadi ya Mungu ni nini? Kwa hiyo ukiwa unatafakari neno na kusoma neno, linakupa ufahamu fulani wa kuweza kumudu mazingira yako kiroho. Mambo yote ya mwanadamu yanaanza rohoni. Rohoni ndiko kunako miliki, ndio kunako tawala. Unapataje kujua mapenzi ya Mungu? Nimeshakwambia mapenzi ya Mungu ni kusababisha mtu aokoke. Ili kujua mapenzi ya Mungu katika kila tukio na kila jambo, lazima uwe na mahusiano na Roho Mtakatifu ambaye atakufunulia kwa nini hichi kimetokea na kimetoka wapi. Mungu ni mpango wake ni nini juu ya hicho kitu. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Ili uweze kuyafanya haya na uweze kufanya pendo, mapenzi ya Mungu, lazima uwe na pendo la Mungu. Warumi 8:28 anasema Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Kwa hiyo lazima uonyeshe pendo ili Mungu atembee na wewe. Na ametuahidi pale anafanya na wale wampendao kwa kusudi gani? Awape mema. Ukifanya kazi ya Mungu kwa hila, ukifanya kwa chuki, ukifanya kwa hasira, ukifanya kwa ghadhabu, kwanza hauoni baraka, pili inakuchosha sana. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu kwa nini? Kwa pendo. Onyesha pendo, mwelekeze mtu kwa upendo, mtu atakuelewa. Hata awe na mapembe kiasi gani na vurugu kiasi gani, akiona lile pendo, unavomkea, unavomsikiliza bila kujali jinsi alivyo, anakubali kukaa chini kukusikiliza. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa neno lako, nimeelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu, kusudi la Mungu juu ya utumishi wangu. Na kwa sababu nimeelewa, ninatangaza shetani utazuilia, kuzimu hamtazuilia, asili haitazuilia mimi kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Nimeamua kwa kile nilichoelewa, nimeweka maamuzi yangu, nitayafanya mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu.